Safari yangu hii leo inatuelekeza katika mtaa wa Leba, Mtomondoni, maeneo ya Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Doreen ambaye ni mama wa watoto watatu, na ambapo wa kwanza ambaye ni mvulana mwenye umri wa miaka 13 ana ulemavu wa kutembea. Kabla ya kumtembelea mwenyeji wetu, mwanzo tunamchukulia zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Karibu katika safari yangu. Doreen ni mama ya watoto watatu, ila mmoja akawa na changamoto za kimaumbile.
Mimi naitwa Doreen na niko na watoto watatu, mvulana mmoja na wasichana wawili, na naishi maeneo ya Mtomondoni Leba. Mtoto ambaye ako na shida ni Joseph ambaye ni mtoto wa kwanza, hao wengine wako vizuri, hawana shida, hawana shida, wako sawa. Chanzo cha huyu mwanangu Joseph, wakati nilikuwa nimemzaa nilikuwa nina uchungu tuseme wa siku mbili, na huyu mtoto alifanya kuvutwa, alafu alivyovutwa aliwekwa kwa oxygen, alikaa kama some minutes hivi ndo na hapo nilivyomzaa hakulia, alifanya kuvutwa na hakulia, alafu sasa ndo akawekwa kwa hiyo oxygen. Hapo hiyo oxygen tuseme ndio ilikuwa imemwokoa, maanake alikuwa tuseme hata alikuwa amekufa kabisa, hiyo oxygen ndio ilikuwa imemwokoa. Alafu tukaenda tukawekwa pale Kemri, tulikaa kwa 13 days, tukatolewa tukaja nyumbani. Sasa matatizo yaliendelea hivyo hivyo, kukaa hakai, yani ni ile kumpeleka zoezi na kurudi, zoezi na kurudi, hivyo hivyo tukaendelea mazoezi. Hata kuketi kwake alichelewa.
Doreen baada ya kujifungua mtoto huyu na kubainika kwamba alikuwa na changamoto, alielekezwa kufanya mazoezi kama njia mojawapo ya kumtibu mwanae.
Kuna mashini pale aliwekwa na tulikaa karibu siku 14 kawa anatibiwa hapo. Sasa hizo siku 14 zilivyoisha tukaambiwa ameanza kusikia vizuri, turudi nyumbani. Tulivyorudi hapo nyumbani ni ile kukaa naye, kuendelea hivyo, kaendelea kumwangalia hivyo hivyo, kwenda zoezi, maanake nilikuwa nimepatiwa kila mwezi nilikuwa naenda hapo Kilifi aende angaliwe. Tukakaa tukawa tunaenda ikifika kila mwezi, baada ya mwezi tunaenda, baada ya mwezi tunaenda. Na pia zoezi tulikuwa naenda hapo hapo zoezi. Hivyo zoezi zoezi mpaka kafika mahali sasa ndio ameanza kuketi hapo, yani at least ana nafuu. Kuketi hivyo pia ni mazoezi hivyo, tukawa sasa nimestopishwa pale Kilifi. Nikaambiwa ni mbali na hapo, alafu pia nilikuwa sina fare, maanake nilikuwa nikitoka hapa naenda na fare. Ikawa sasa ni mbali, siwezi nini matibabu ya kule. Nikakuja Makadara. Makadara hivyo pia nikaendelea hivyo zoezi zoezi. Kwa niseme kwa wiki nilikuwa naenda mara mbili, kwa wiki mara mbili.
Mama Jose aliendelea na mazoezi ila akafika muda akalemewa.
Hivyo zoezi hivyo hivyo nikaendelea na zoezi. Ikafika mahali pia fare hivyo hivyo ikanishinda. Nikaambiwa hapo ni hapo ni, nikasema nini, nikawa saa zingine siendi. Nikaambiwa kuna hapo kwa prison kuna mazoezi na ni karibu na hapo. Ikabidi sasa nigeuze nini prison.
Nikawa sasa natoka naenda hapo mpaka prison kwa sababu ni karibu, nilikuwa naenda na miguu. Hivyo sasa ni mazoezi hivyo kwa wiki pia mara mbili, nikawa naenda kwa wiki mara mbili. Nikamwona tayari hii mabadiliko mabadiliko, at least kidogo kuketi anaketi hivyo, akaendelea akaendelea.
Baada ya muda, Mama Jose alipata ujauzito wa mdogo wake Jose na akasitisha mazoezi kwa muda.
Nikaja nikastopisha kidogo kwa sababu nilikuwa nimeshika ujauzito wa mwenzake. Nikakaa karibu mwaka siendi. Nilivyojifungua mwenzake nikarudi tena hapo prison. Hivyo prison kwenda hivyo pia sikuenda muda mrefu, nikaambiwa kuna shirika lingine. Kuna shirika lingine ambalo laitwa Good Life. Sasa ndio nikawa na sasa nashiriki nalo ile Good Life, nikawa naenda hivyo mazoezi kwenda kurudi mpaka hivi sasa hii naenda hapo hiyo Good Life. Nashukuru pia hapo hiyo Good Life, yani huwa tulianza hivi kwenda wajisimamia mwenyewe, kafika mahali pia siwezi hiyo fare siwezi, maana saa zingine naenda na kwa mwenzangu basi wasema mimi siwezi hiyo fare ni kwa siku mara mbili, alafu ni mbali kutoka hapa mpaka huko fare ni 200. Nikawa akaanza kusema basi hiyo pesa ni nyingi na siwezi. Kwa sasa saa zingine vile naenda na barua ikawa bidi saa zingine ni tumie fare yangu mwenyewe. Ikafika mahali nikashindwa. Maana nilikuwa naenda na boda, na boda nataka 200 kwenda kurudi 200. Hiyo ikanishinda, nikawaelezea hapo, nilivyoelezea hapo at least wakatoa msaada, ikawa ni boda boda ukienda warudi wanakusimamia boda boda. Mpaka sasa hii ndio na huwa naenda hapo mazoezi na huyu kwa wiki mara mbili. Huwa naenda Jumatatu na Jumatano. Sasa hii hata namuona at least kidogo, yani anaweza simama, anaweza enda na kama nakuta enda nakuta mpaka hivi mahali amefika.
Maisha kwa Mama Jose hayajakuwa rahisi kabisa kumshughulikia huyu mtoto.
Yaani tuseme hata kama ni vile nasema kama nataka kwenda mahali naona ugumu kwa sababu kumbeba tunaye na ni mkubwa mpaka ni nini pikipiki na hiyo hali ilivyo. Naona saa zingine huwa na changamoto hapo. Yaani tuseme ile mahali nikitaka kwenda mahali na nimeitwa yani ghafla na pengine huna chochote, huwa nasikia ugumu sana. Lakini unaweza mwelezea wewe mwenzako basi kwa hivi na hivi, anakwambia we utajua mwenyewe, mwenyewe utajisimamia mwenyewe. Huwa namwacha saa zingine.
Mama Jose hujihusisha na kazi ya kufua.
Huwa nafuafua tu, ama nikiitwa mahali pengine kama usafi hivi ndio huwa naenda.
Kama hiyo kufua unapata kama ngapi hivi kwa siku?
Itegemea na hizo mwenyewe ukienda huku ukimpata naweza pata kama hata ni 500 na 600, maanake huendi kila siku, na kama kwa wiki kama mara mbili ama mara tatu.
Mama Jose anasema amepitia mengi katika kumshughulikia huyu mtoto.
Kama chakula, alafu na saa zingine babake huwa ananiambia maneno kweli, ananiambia huyu mtoto basi wewe. Mimi ananiambia maneno mengi sana. Hata mambo ni ya kwenu, sijui laana za kwenu, huwa ananiambia maneno mengi sana, hata nikifikiria hivi anasikia hali ngumu sana. Mwanzo hata kama hii mambo ya zoezi naweza kuambia wewe utajua mwenyewe na zoezi, maanake hata hiyo zoezi hata alikuwa yani tuseme alianza kugharamika tu hapo mwanzo mwanzo. Kama sasa hivi naweza mwambia zoezi akwambia ah, Huwa naenda tu siwezi, hata mtoto mwenyewe hana mabadiliko yote, ni hivyo hivyo tu tayari mtoto anatambaa chini, sijui kama nini. So wananiambia maneno mengi sana, hata vile tu siwezi sema maneno yote, lakini wananiambia maneno magumu sana.
Hata hivyo, Mama Jose anasema ameona mabadiliko makubwa kufuatia mazoezi ambayo amekuwa akifanya na mwanaye.
Kwa sababu kusimama saa hii wasimama vizuri, yaani naweza simama hivi yaani kwa muda kwa muda. Lakini mwenyewe haoni, mi naona, lakini mwenyewe haoni kama anaendelea, muona tayari iko hivyo, lakini mi najua naona anaendelea nafuu. Maanake sasa kama saa hii anaweza toka aende chooni, maanake niko na choo hapa, huwa naenda chooni mwenyewe. Kama chakula naweza kula mwenyewe at least. Naweza enda chooni mwenyewe nikimwangalia maji kama siku, maanake saa zingine huwa kama nikienda hivi kama hii, kama nikienda kazi huwa ni vile huwa siendi kila siku, lakini kama asubuhi huwa nahakikisha ameenda chooni, na akishaenda asubuhi huwa haendi tena. Ile pengine ashikwe na haja tu ghafla, lakini akienda asubuhi huwa ni basi. Sasa akienda hapo anajinawisha mwenyewe, kama siku huwa nimemzoesha anajinawisha mwenyewe, maji yako hapa anajinawisha mwenyewe arudi. Kama ni chakula yala mwenyewe, at least hiyo kidogo pia inanipa moyo at least. Huwa kama nikienda kazini huwa napika chakula kabisa. Najua napika chakula ambayo haimtatizi. Najua akishamwekea tayari, anamwekea hapo kwa meza. Akikaa anakaa hapo nje ama anakaa hapa, akifika masaa yake anaenda anakula. Maji yake namwekea hapo kama ni ya kuoga mkono, kama ya kunywa namwekea hapo.
Madaktari walimwambia tatizo la huyu mtoto lilitokea wakati wa kuzaliwa.
Wao huwa yani venye mi huwa hapo mwanzo mwanzo nilikuwa nawauliza venye nilikuwa sijui, huwa nasema yani ile sasa venye alichelewa ndio ile yani ile nini tuseme ile akili yake ile yani kama ni sijui anasema alikunywa yale maji sasa. Ni huwa anasema sasa ile maji ndio ilimuaffect huyu. Lakini sasa kama huyu akili yake iko sawa. Ongea naongea, lakini sasa vile viungo vyake unajua ndio vilifinywa sana. Lakini sasa kama kuongea naongea, yaani kusikia nasikia kabisa, naweza ongea na anaelewa kila kitu. Sasa vile viungo vyake ndio viko yani viko havina nguvu. Hata tuseme akija akitembea, tuseme hiyo shida hata kama itakuwa iko, lakini kuongea amefunguka, yani tuseme kuongea amefunguka sana. Alikuwa yani maneno yake ameshikwa shikwa, lakini kama kwa sasa hivi naona maneno yake yameweza, yaani venye anavyokaa na wenzake pia nasikia anaongea naye anaongea na wao. Alafu yani kenye mimi huwa nashukuru, maanake hapo mwanzo alikuwa akicheza na wale wenzake, hata wenzake wanaweza mkimbia, weka kivyako, hataki kucheza na wewe. Alafu alikuwa na zile hasira, anaweza cheza na wenzake hivi kama ni hivi vidude vitupe tupe huko kando, na wenzake wanamtoroka, namwambia hatuchezi na wewe kwa sababu unatupa vidude vyetu. Sasa mimi nikaja nikakaa na yeye, nikaja nikakaa nikamsomea, nikamkanya, nikamwambia kama utatupa vidude vya wenzako, wenzako watacheza na wewe, watakuwa wanakukimbia. Hivyo akasikia, akawa at least amesikia. Akasa hata at least wenzako akicheza, anaweza cheza na wao, anaweza kaa pamoja. Na hata wao wenzake akikaa pamoja sahihi, huwezi amini kama yeye ako na hiyo hali, maanake wote wanacheza pamoja. Anataka acheze na wao, na wao wenyewe pia wenzake wanampenda. Sasa yani huwa nashukuru na hilo kabisa.
Mama Jose aliwahi kumpeleka shuleni ila hali ya huyu mtoto ikawa imedorora zaidi.
Sasa nikampeleka hapo shule ni hiyo 2019. Alafu after hiyo corona si watoto walikuwa hawaendi 2020. Kapeleka pale vizuri, akasoma nadhani mwaka mmoja. Sasa alivyosoma akaja akashikwa na homa. Hii nini huu upele kutoka huku. Hawanipigii simu, mtoto hata ameshikwa na ugonjwa, yani kila mahali, vyo vidude vimemuumauma, marashes kila mahali, wanipigii simu. Wanipigia simu ghafla, mtoto yuko hali mbaya, njoo tu saa hii uje umchukue mtoto. Au uje tayari, uje hapa. Sasa sielewi, hanielezi mtoto ana shida gani, ananiambia tu tayari njoo. Na ni mbali hapa kwa Port Reitz. Sina fare na sina chochote. Nikasema nitafanyaje na watu wamenipigia simu wananiambia njoo tayari saa hii. Kabidi basi hata hiyo fare niombe kwa mtu, nitoke niende mara hiyo hiyo. Katoka nikaenda kufika pale, kapata hata hawezi, mikono hii imeshikana, huku mwili wote mzima vidonda, kuketi hawezi, Kukula hawezi. Waliniambia tu tayari sijui watoto walikuwa hapo ndio wameshikwashikwa na huu ugonjwa, afanya kuambukizwa na hao wenzake. Lakini nikiangalia mahali hapo basi ni kuchafu, yaani mahali wanakaa si mahali pazuri. Yani nikamchukua tu nikaja nikakaa naye nikamtibu, alafu kenye alikuwa namtibu basi ni hizi Panadols ndo alikuwa namtibu nazo. Nikaja nikamchukua, nilipomchukua ngaja nikampeleka hospitali, ngaja nikamtibu mpaka akapona. Alivopona akanipigia simu, sijui utarudi, nikamwambia mimi nitarudi, namwambia tu tayari nitarudi. Na sasa nikiangalia hali ya kule venye alivyo tena nimregeshe, mimi nikaona hapana, sitamregesha, nikakaa naye hapa mpaka sasa hivi huwa niko naye hapa.
Doreen anasema mtoto huyu hutamani kwenda shuleni ila hana uwezo wa kumpeleka.
Yeye mwenyewe hapa alipo wanasema mama, huwa ananiambia mama nipeleke shule, mama nipeleke shule. Hiyo ndio huwa ananiambia. Sasa huwa namwambia nikuregeshe pale, huwa anasema pale usiniregeshe, nipeleke shule ya karibu. Sasa huwa anashinda pengine.
Kwani Port pia hajai sawa.
Yeye huwa ameona, amejua tayari, yani ni kama pia naye amejua tayari si nzuri. Maanake hata wakati nilikuwa nikienda kuvisit, naweza visit pale, wakati wa kurudi nafanya kumhepa. Sitaki anione maanake atalia. Sasa huwa nafanya kumhepa, nafanya kumdanganya, basi mimi naenda mahali nakuletea vitu, zawadi ama kitu, yani vyakula nini, snacks, alafu nitarudi. Sasa hata nikishamwambia hivi anakubali. Sasa mimi ndio sasa hivi ndo naenda. Lakini mimi sijaona mazingira pale haikunifurahisha. Maanake hata kulala kwao wenyewe wale watoto hawalali, yani wanalala wengi hapo ndani kitandani. Wale wa kukojoa, yani wanawekwa pamoja. Na huyu wangu si rahisi kujikojolea, akitaka kukojoa huwa yasema. Si mrahisi wa kujikojolea. Hata sema hata si mtu wa kufunga watu husema wafunga pampers. Huyu ni mtu akilala, hata kama anasikia mikojo yake atashuka akojoe, kuna mkebe hapo atashuka akojoe, arudi zake kulala.
Baadaye tulimwachia Doreen msaada wetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ. Kutoka Voice of Victory TV tunamtakia Doreen na mwanaye Jose afueni ya haraka. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.